Tunapaswa sana kumpongeza Rayvanny kwa namna ambavyo amefanikiwa kununua Rolls Royce, kwa sababu kwa mziki wetu wa Tanzania, ukimwona msanii wa Kitanzania anamiliki gari yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1, basi hiyo ni ya kupongezwa sana, kwa sababu tunaelewa namna ambavyo wasanii wetu pesa ambazo wanalipwa kwenye show bado ni kiwango cha kawaida sana ukilinganisha na wasanii kama wa Nigeria, lakini pia wasanii kama wa Afrika Kusini. Kwa hiyo ukimwona msanii kama Rayvanny anaenda kununua Rolls Royce, ambayo katika msanii ambaye mwenye mafanikio wa kwanza ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki, Diamond Platnumz alikuwa wa kwanza kuimiliki, na pia ni kila ndoto ya msanii mkubwa kumiliki aina ya gari ile, basi Rayvanny anapasa kupongezwa mno, na sio kupongezwa tu kwa sababu kanunua Rolls Royce, ni kupongezwa kwa sababu kanunua Rolls Royce mpya 0 kilomita ambayo haijawahi kutumika kabisa.
Unamaanisha nini kusema haijawahi kutumika kabisa? Kwani Rolls Royce ya kwanza kuingia Tanzania ilikuwa imeshawahi kutumika?
Rolls Royce ya Rayvanny ni Rolls Royce ambayo mpya kabisa, yani Rayvanny kaifungua mpya kwenye makaratasi yake.
Hata ya Diamond ilikuwa hivyo inavyosemekana. Lakini
Ile ya Diamond, ile ya blue.
Diamond Platnumz ile ya blue ambayo imekuja hapa tena, imekuja na container imefunguliwa, kila mtu kaiona.
Kaka, kuna Rolls Royce na Rolls Royce. Ile ya Diamond Platnumz ilikuwa ni Rolls Royce. Maana Rolls Royce maana yake ile ilikuwa tayari ishatumika. Zile ni Rolls Royce ambazo zinauzwa Dubai. Waarabu wanakuwa wameshazitumia, wakizichoka ndio wanauziwa. Kaka, Rayvanny kanunua mpya ambayo haijawahi kutumika, 0 kilomita.
Kwa unamaanisha Rayvanny ana mzigo kumzidi Diamond Platnumz kiasi hicho mpaka kuonesha kwa vitendo.
Diamond ana fedha, lakini Diamond maana vitu vyake vingi sana ni ujanja ujanja. Yaani ni mtu ambaye ni mgumu mno kutoa fedha kununua kitu. Rayvanny ni Mnyakyusa. Wanyakyusa wanapenda vitu vipya kwa sababu wana sifa. Rayvanny kajitutumua, kajikamua. Kama mtu aliweza kumlipa Diamond bilioni 1 na milioni 300 ili mradi aweze kuondoka Wasafi, atashindwa kutoa bilioni 1 na milioni 700 kununua Rolls Royce?
Hapo
Msanii pekee ndani ya Wasafi ambaye alitoa bilioni 1.3 kutoka Wasafi ni Rayvanny.
nakuelewa vizuri sana hapo.
Fedha ambayo wasanii wengine ndani ya Tanzania hii hawaipati, lakini Rayvanny aliweza kuitoa akaondoka Wasafi, na alilipa kwa sababu anataka kuondoka kwa amani ndani ya Wasafi. Leo hii kaenda kununua gari ya bilioni 1.7 Rolls Royce ambayo ni new model,
Ndio.
ni hizi mpya kuliko ile ambayo Diamond alinunua. Rolls Royce ambayo ina vitu vingi na mambo mengi kuliko ile ya Diamond ambayo alinunua.
Ndio.
Mpya kuliko ile ya Diamond ambayo alinunua used kwa Waarabu.
No. Ngoja tunafikia huko tena youth.
Kaka, unajua haya mambo tunayozungumza, Rayvanny tunamjua, Diamond tunamjua
Ndio. Na Diamond ana mzigo kuliko Rayvanny.
kuliko Rayvanny. Lakini Rayvanny ni mtu ambaye anapenda sana maisha yake, mtu ambaye haoni kitu cha ajabu kutoa fedha nyingi kumiliki kitu kwa sababu ya kufurahisha moyo wake. Aliweza kufurahisha moyo wake kwa kulipa hela, kutaka kuondoka bure Wasafi, wala kusukumana na Diamond kwamba mimi silipi. Alitoa bilioni 1.3 hii hapa. Na moja kati ya kitu ambacho mimi kinazidi kunifurahisha ni kwamba ameenda kuwaziba midomo watu. Simba alikuwa anatamba sana, alikuwa anawatambia sana wasanii wenzake kwamba Rolls Royce yuko nayo peke yake. Alikuwa anatamba mpaka watu wengine tulikuwa tunaona kama ujamaa sasa mshamba. Alivusha maji hapa kuipeka Zanzibar, umesahau? Rolls Royce ilivuka maji hapa, ulisahau?
Kwa hiyo unamaanisha kajibiwa kwa vitendo.
Kaka, Simba alivusha maji Rolls Royce hapa kuipeka Zanzibar kwenye tuzo za Trace.
Ndio, nakumbuka.
Watu tukaanza kumcheka mtandaoni, sasa huyu mwamba sasa huyu vipi sasa? Sasa Mnyakyusa kainunua mpya nyeupe mpya.
Asi hela.
Sasa Diamond atatamba wapi? Mtoto wake anayo.
Atakuja na nyingine zaidi ya ile.
Lakini wanayo watu wanaweza kuvinunua. Yaani vitu ambavyo Diamond muda mwingine anaona yeye ndio anaweza kuvimiliki, kuna watu wanavinunua na hawatambi kama ambavyo anatamba yeye. Nadhani uliona Rolls Royce ya Diamond ilivyoingia Tanzania, mwamba alivyokuwa anatamba,
Nimeona mpaka ina
familia nzima ilianza kutamba mtandaoni, ile ya kwanza ya Diamond,
ndio. Nakumbuka.
mpaka watu wakawa wanaona sasa msanii kama Diamond, msanii ambaye tunaamini ana fedha nyingi kweli kweli Tanzania na Afrika Mashariki, Rolls Royce tu anatamba kiasi hichi, ingekuwa private jet ingekuwaje? Lakini Mnyakyusa umeona jana kanunua Rolls Royce nyeupe mpya 0 kilomita, alafu kapiga nao picha tu mwamba, kazunguka, hana chawa wala nini. Ingekuwa Diamond baba, wakina Baba Levo, wakina Juma Lokole, wakina nani, wakina nani, huyu ndio Simba, huyu ndio kaka Rayvanny, kapiga picha tu nini
Kwa hiyo unamaanisha tutegemee pia kwa kina Mbosso, tutegemee pia kwa kina Lava Lava, vitu kama hivyo.
mwamba. Hii ni safari nzuri ambayo Rayvanny kawaonyesha vijana na wasanii wenzake kwamba inawezekana.
Inawezekana.
Sio Simba tu atambe atambe avimbe. Mimi ninachomkubali Rayvanny sio muongeaji, anawajibu watu kwa vitendo,
Ndio.
sio mtu wa kuongea ongea.
Kabisa.
Kaka Rayvanny sio na mimi nikwambie, kwa Tanzania hii kwenye pesa, akitoka Diamond Platnumz anayefuatia kwa mzigo wa Rayvanny.
Tafadhali wewe.
Akwambia kuna msanii gani ambaye anakuja Rayvanny kipesa?
Akitoka Diamond Platnumz anaingia.
Yule mtoto ana hela yule. Alafu unaweza ukamuona kama Tanzania mnamchukulia kawaida, lakini Rayvanny nje ya Tanzania ni mkubwa mno. Rayvanny nje ya Tanzania ni mkubwa mno. Nadhani tunaona zile show ambazo huwa anaenda kuzifanya Ulaya, wazungu namna ambavyo wanamuitikia Rayvanny. Si tunaona?
Lakini kuitikia Diamond Platnumz iko hivyo hivyo the same, nadhani wana
Kaka wewe hujaona show za Rayvanny ambazo anazifanya nje.
Diamond Platnumz juzi hapa paka shabiki anamchora kichwani na nini.
Kaka wewe Diamond narudia pale pale, mjanja, mambo yake mengi anafanya kiujanja ujanja.
Kwa unamaanisha hata ile shabiki kujichora kichwani uwanjani.
Watu wanapangwa, wanachorwa ili mradi tu kutengeneza attention. Ndio maana narudia tena, Rayvanny sio mtu ambaye ana machawa machawa, si hivi, mziki wake unaenda wenyewe, watu wanaitikia.
Rayvanny hataki wakina Onesmo. Hawataki mabudi, hataki mabodyguard, hataki machawa machawa.
Kaka, mziki wake wenyewe Rayvanny ndio unampeleka kimataifa. Diamond ni mtu ambaye kashazoea kutengeneza maskendo, makiki, kuwapanga watu, mara kuchola, mara watu wafanye hivi. Yeye Diamond kilichompeleka mjini ni makiki yake na story yake, matrendi yake ndio amempeleka huko. Lakini kwenye mziki wake kawaida, Rayvanny hana hivyo vitu, mziki wake ndio umempeleka mwenyewe huko. Na ndio maana leo hii nitaendelea kusema kwamba Rayvanny ni msanii wa kuigwa mno Tanzania hii. Wasanii wengine wakina Mbosso, wakina Marioo, hao wengine wote wakina Ibra wanatakiwa wamchukue Rayvanny kama mfano. Msanii ambaye anafanya vitu vyake kimya kimya lakini anafanikiwa. Msanii ambaye hataki bugdhi na mtu, mambo yake yanakwenda. Kanunua Rolls Royce hii 0 kilomita, hana maneno mengi, Mnyakyusa watu katulia. Watu wenye pesa. Rayvanny ajenga gorofa la sio mchezo.
Au nyuma ya Rayvanny kuna mtu. Unaona?
Hamna mtu. Rayvanny, ngoja nikwambie.
0 kilomita mzee. Covid.
Rayvanny ni msanii ambaye amefanikiwa, narudia tena. Rayvanny kumtoa hapa kumpeleka nje, show ya nje, unamlipa zaidi ya milioni 150. Juzi kaenda kupiga show Sudan Kusini, umeona uwanja ulivyotapika, namna alichokionyesha kule. Ule ndio ukubwa wa Rayvanny nje. Juzi tena akafanya show ufunguzi wa CHAN. Afrika ipo bei gani pale? Mzigo wa kutosha kalipwa pale. Kwani hawajaonekana kina Diamond, wakina Harmonize, wakina Alikiba? Si wapo? Wasanii ambao wengi mnaona ndio wakubwa hapa. Lakini kaitwa Vanny Boy kwa sababu ni msanii ambaye amejitengenezea misingi ile ya kuwa international kimataifa. Sawa, nyinyi mchukulieni kawaida hapa Tanzania, lakini kimataifa, CHAN ni ya kimataifa. Wamemuona msanii wa kimataifa Tanzania ambaye anaweza ni Rayvanny, Vanny Boy. Oh, kaunganisha ya Sudani, kaunganisha ya show ya CHAN, mambo mengine mengine, Rolls Royce hapa bilioni 1.7.
Wewe Ngovi unaambia sasa hivi the best, yani msanii wako kabisa pendwa ambaye mpambanaji na msanii ambaye sasa hivi mzigo anaokamata kwelikweli wa namba moja kwako wewe kwa Tanzania atakuwa ni nani?
Anayepata fedha nyingi. Namba moja Diamond, ambaye anapata fedha nyingi.
Namba 2 Rayvanny. Namba 3 kwa sasa hivi utamweka Harmonize, Konde Boy, Marioo, alafu Alikiba. Kwa wale ambao wanapiga hela nyingi.
Ndio. Kwa ni ndinga kali, yani msanii ambaye ana ndinga kali nchini Tanzania.
Kwa sasa hivi msanii mwenye ndinga kali ni Rayvanny.
Na sio Diamond tena.
Sio Diamond tena.
Diamond kashashushwa.
Kwanza ya Diamond ilikuwa ni used ambayo ilikuwa ishatumika Uarabuni, lakini pia tayari kashaitumia ndani ya hii miaka miwili mitatu. Kwa hiyo tayari imekuwa sio mpya tena. Ukizungumzia gari kali Rolls Royce mpya 0 kilomita kwa sasa hivi, gari ambayo mtu anatamba nayo mjini, Vanny Boy ndo anayo.
No.
0 kilomita mpya amezindua yeye mwenyewe. Leo hii mwamba hatutamuona tena akitamba, kwa sababu aliyekuwa nayo akilingia mtoto wake anayo
Akainunua kwa jasho lake.
na kanunua kwa jasho lake.
Una uhakika na hilo unalozungumza? Kwa sababu tusije siku mbili tatu tukaambiwa kwamba kuna Chief Godlove labda ndo amezingatia mzigo.
Wewe kaka wewe, hivyo unamchukuliaje Rayvanny? Afrika alipiwa bilioni 1.3 kutoka pale. Harmonize alilipishwa milioni 600 Wasafi. Umeona kelele zake nchi nzima hii.
Harmonize unajua kwamba hakulipa yeye, kuna mtu alilipa nyuma.
Ndio hivyo nakwambia sasa, hapo ndio sema sasa Harmonize na Rayvanny ni mwenye mzigo. Kama Harmonize alishindwa kulipa milioni 600 akasaidiwa na Majembe. Rayvanny, mimi Harmonize mmoja kati ya msanii wangu pendwa ambao mimi namkubali mno.
Na inawezekana huko mbele tukasikia hata Rayvanny labda mzigo kuna mtu alitoa.
Hamna. Kaka, ingekuwa Rayvanny kuna mtu alitoa mzigo, tungekuwa tushaanza kuzisikia zile za mzigo ambao alitokea Wasafi. Tungeanza kusikia kwamba bwana ile bilioni 1.3 kuna mwamba fulani ndo kamsaidia Rayvanny. Rayvanny ana apartment Dai. Rayvanny anajenga gorofa Kigamboni.
Ndio.
Rayvanny ana mashamba ya mpunga Mbeya kwao huko na vitunguu Kyela huko.
Kila huko.
Wewe mtu utamkamata. Hategemei mziki peke yake. Biashara hii. Hivi msimu wa mpunga
Sio mpunga. Msimu wa mpunga.
Anavuna magunia ya mpunga safari hii. Kwa ni mtu ambaye amewekeza kwenye mziki, amewekeza pia kwenye mambo ya kilimo. Akikosa huku anapata huku. Kaka, kilimo kina hela kaka.
Ndio. By the way, ina
Digital platform ukiangalia pale wasanii ambao wanaingiza pesa nyingi, Rayvanny utamkuta wa pili wa tatu.
Do. Basi nikushukuru Ngovi, maana tukizungumza hapa tutafika mpaka kesho nakujua.
Habari ya mjini sasa hivi ni Rolls Royce ya Rayvanny.
Ya Rayvanny.
Ile ya Simba ishazimwa.
Ngoja tuangalie, inawezekana Diamond akalipa akaleta mzigo mwingine zaidi.
Atalipa nini?
Inaweza akaleta mzigo mwingine zaidi ya huo.
Bugatti.
Labda Bugatti itaingia Bongo.
Zipo, watu wanazo Bugatti.
Bwana nikushukuru, shukrani sana mama.
Shukrani kaka.